Kama ingekuwa mtu kama Matiang'i miaka inayokuja awe president, na mtu kama Sonko awe deputy, na mtu kama Ng'ang'a awe kwa hapo kwa Matiang'i, tungenyorosha watu, tukiwaweka kwa mabox tuwatume China.
Ni semi zake mhubiri namzungumzia Apostle James Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism, basi ambaye bila shaka yeyote amemwendorse ama kumwidhinisha aliyekuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya Uhuru Kenyatta Fred Matiang'i, akisema kwamba angekuwa rais basi angefanya kazi nzuri. Ng'ang'a inaonekana kwamba alipendezwa sana na uongozi jinsi Matiang'i alikuwa anafanya mambo yake, na vile vile akapendekeza kwamba Mike Sonko Mbuvi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi akuwe naibu wake, basi wangefanya mambo mazuri. Mtazamaji wangu, Matiang'i hivi majuzi aliweza kufika kule Kisii ama Gusii community na kukaribishwa na kutangaza kwamba atakuwa anawania kiti cha urais ifikapo mwaka 2007. Mtazamaji wangu, Matiang'i ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa tisho kwa Rais William Samoei Ruto katika uchaguzi ujao, kwa sababu aliweza kupata heroic reception na inaonekana kwamba Abagusi community wamemkubali kwa sababu watu waliojitokeza walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Apostle Ng'ang'a, mhubiri wa kanisa la Neno Evangelism, ameweza kusema kwamba Matiang'i anafaa sana kuwa president kwa sababu atafanya kazi vilivyo. Matiang'i alikumbukwa sana kwa sababu aliweza kuhudumu kama waziri wa elimu na wanafunzi wengi hawakuweza kuibia mtihani. Vile vile alihudumu kama interior minister, swala ambalo basi linamfanya awe kiongozi anayependekezwa kufanya vizuri katika kile kiti cha urais. Ndizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Je, wewe kama mtazamaji ama msikilizaji unapendelea kwamba Matiang'i anafaa kile kiti cha urais ama itakuwa ni vipi? Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.